Ya tatu ya kipindi chetu hiki msikilizaji, mjadala ndio ambayo tunaianza kwa sasa, ikiwa ni dakika ya 20 tangu ilipotimu saa 3 kamili za asubuhi. Kwa wewe ambao unatusikiliza, kipindi hewani ni Amka na Taa Bora, na sasa ni sehemu ya mjadala. Kama ambavyo nimekutaarifu awali kuwa leo, kwa siku ya leo tutakuwa na vijana hapa tukizungumza kuhusiana na ishu nzima ambayo inahusu kuaminika maofisini. Kwa nini, ni sababu gani ambazo zinasababisha vijana wengi kwa sasa hawaaminiki maofisini? Niko naye Frank Yefta, lakini niko na Emmanuel Machaga, lakini pia nipo na Emmanuel Benjamin, bila kumsahau Dolph John katika mjadala kwa siku hii ya leo. Lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza, nafasi ya kuweza kutuma ujumbe wako mfupi uko nayo, tuambie sababu ambazo wewe unaona vijana kwa sasa hawaaminiki maofisini. Nini ambacho kinapelekea mpaka imani kupungua kwa mabosi katika ofisi mbalimbali? Lakini pia kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35, tuma ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma. Lakini kama una nafasi ya kuweza kupiga simu, tumia nambari ya simu 0782 61 11 78. Mimi naitwa Faustin Madirisha. Sehemu hii ya tatu utakuwa nami mpaka hapo 4 kamili za asubuhi. Tunaianza safari ya mjadala kwa kufungua rasmi. Kwanza karibuni ni vijana wenzangu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante.
Kwa siku ya leo tunazungumza kuhusiana na shida ambazo sisi zinatukabili kuhusiana na kwa nini vijana wengi kwa sasa imani kwa mabosi imeshuka maofisini huko. Nakuta kijana ishu imetolewa labda kazi, wanaoajiriwa ni wazee, tunabaki kulalamika sisi huku sisi bwana sasa hivi wanaajiri wazee nini, wazee hawataki kuachia ngazi, ili hali sisi huku pia imani kwetu sisi imeshuka. Tukianza kwa kuangazia ni nini hasa situation kama hii inatokea kwa sasa, kipi ambacho kinapelekea. Nianze na Benjamin Machanga.
Asante ndugu mtangazaji kwa nafasi hii na wakati huu mzuri. Tutaangazia siku hii ya leo kuhusiana na uaminifu wa vijana makazini. Vijana wengi hawaaminiki makazini kwa sababu kadhaa. Kabla ya kuangazia hizo sababu, naomba tutambue kwanza maana ya uaminifu. Uaminifu ni ile hali ya kukubalika. Uaminifu unajengeka iwapo kuna ukubalifu kati ya mtu na mtu au jamii na jamii au taasisi na wanaofanya kazi katika hiyo taasisi. Uaminifu ule unatokana na vitu kadha wa kadha. Sasa yule kijana anapokosa vile vitu, ndo maana inasababisha kutokukubalika katika taasisi au katika jumuiya fulani. Mara nyingi, kwa asilimia kubwa sana katika nchi nyingi, uaminifu kwa vijana umepungua kutokana na sababu kadha wa kadha. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea vijana wengi kutokubalika katika kazi. Vijana wengi siku hizi hawana utii. Wanapopewa majukumu, wanapopewa kazi yote kuifanya, hawana moyo ule wa kuifanya. Unakuta kijana anapewa kazi, lakini ile kazi haifanyi. Anaamua kufanya kile ambacho anataka. Maagizo sahihi anayopewa na mkuu wake au kiongozi wake. Na hii inaanzia kwa level ya familia, yule kijana anaishi wapi, anakaa wapi, amekuwa sehemu ipi. Inaanzia kwa malezi ambayo amekuwa kwa wazazi wake husika. Unakuta anapewa majukumu pale nyumbani, lakini yule kijana hatii wazazi wake, hafanyi kile ambacho wazazi wanataka akifanye. Ndio maana inafikia hata kwenye taasisi kubwa za kielimu, taasisi kubwa za kiafya, taasisi mbalimbali duniani. Yaani unakuta kijana hawezi kutii kwa sababu alishajenga mazoea ya kutokutii sauti ya wazazi anapopewa kazi nyumbani. Ndio maana inafikia sehemu hata anapofika katika ngazi ya umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Ndio maana taasisi nyingi vijana hawaaminiki kwa sababu ya hiyo hali ya kutotii kazi mbalimbali ambazo wanapewa. Hawatii kazi ambayo wanapewa. Ndio maana vijana hawaaminiki. Lakini pia Hoja nyingine tunaweza tukasema kwamba vijana wa saizi lugha ambao wanaitumia katika maisha ya kila siku, mtindo wa lugha wanaotumia katika maisha ya kila siku. Ina maana kijana anapoajiriwa katika taasisi fulani, kuna baadhi ya lugha ambayo inatakiwa itumike katika sehemu fulani. Sasa unakuta vijana wa saizi tunavyotumia lugha ni tofauti na taasisi au malezi ya taasisi fulani yanavyohusika. Kwa mfano, inaweza ikawa shuleni. Sasa kijana anapoajiriwa katika taasisi ya elimu, anapotumia lugha ambayo alishazoea kuitumia mahala anapoishi, ina maana ile lugha anaweza akasababisha wanafunzi wale kuiga ile lugha anavyoitumia na kuathiri kizazi ambacho kitafika baadaye. Lakini pia matumizi mabaya ya lugha kwa asilimia kubwa sana kwa vijana yanaathiri utendaji kazi. Ndio maana hata imani kwa taasisi kwa sasa haipo. Lakini pia kwa swala la uvaaji, namna vijana wengi wanavyovaa siku hizi, wanavaa mavazi ambayo hayana heshima katika jamii. Yaani katika watu wazima ambao ni walezi wetu, tunapoyavaa yale mavazi hayastiri kwamba huyu kijana amelelewa katika mazingira au amelelewa katika malezi ambayo yanafaa. Sasa yale mavazi yanaashiria mavazi ya kihuni au ni mavazi yenye mtazamo mbaya, mavazi yenye kuibua tamaa mbalimbali kwa watu wa karibu ambao wanaishi nao. Ndio maana mavazi ya vijana wa siku nyingi wanapovaa inasababisha wasiaminike katika taasisi mbalimbali ambazo wanahitaji kufanya kazi, wanahitaji kuwa katika hizo ili kwa ajili ya kujikimu kiuchumi na kuisaidia jamii kwa asilimia kubwa. Lakini pia vijana wa siku hizi kwa asilimia kubwa sio wa kweli, hawana ukweli katika vitu tofauti tofauti. Na hii inafanyika kama defending mechanism, yani kijana anapoambiwa ukweli, anapokosolewa, anapofanya kinyume tofauti na kile ambacho watu wanakiona kwamba huyu mtu hapa amekosea, lakini wanapomfuatilia na kumuuliza na kumhoji, anasema maneno, anasema anajielezea, yani anajidefend mwenyewe kwamba 1 2 3, ili lengo kuu ibainike kwamba yupo sahihi japo hayupo nini, hayupo sahihi. Vijana wengi tumepotea, vijana wengi tumepotea kuto kusema kweli katika kazi zetu, kuto kusema kweli katika uhalisia wa vitu tunavyovifanya, kutokuwa kweli katika kila kitu ambacho tunapewa kukifanya na kukiendea. Tunasema kwa vinywa vyetu vitu visivyo nini, visivyo sahihi. Ndio maana hatuaminiki katika kazi tofauti tofauti, hatuaminiki katika taasisi tofauti tofauti. Hii hapa jambo kuu, vijana tunatakiwa tubadilike, tuwe na mtazamo wa kusema kweli katika maisha ya kila siku, na hii itatufanya sisi tuweze kukubalika, tuweze kuaminiwa katika taasisi, tuweze kuaminiwa katika kazi yoyote. Ili watu waweze kutuamini, inatakiwa sisi vijana tuwe wa kweli, tuwe tunasema kweli katika kile tunachokifanya, katika kile ambacho tunalenga kukifanya, tuwe wa kweli. Hii itatusababisha kujenga uaminifu katika jamii, katika taasisi mbalimbali ambazo tunazo. Lakini pia vijana wengi tu wavivu, hatupendi kufanya kazi. Vijana wengi tu wavivu, hatupendi kufanya kazi. Kuna wakati mtu au kijana yupo kazini lakini hafanyi majukumu yake kwa muda rasmi ambao unatakiwa ufanyie ile kazi ifanyike. Kwa mfano, unakuta kijana amepewa kazi ya kufanya saa 1:30 awepo kituoni, awepo sehemu ya kazi, lakini yeye anafika muda ambao anaweza akafika saa 2, saa 3, anafika kwa kuchelewa. Hii ni dalili ambayo inaonyesha ni uvivu uliokithiri ndani ya vijana wengi katika nchi yetu, katika dunia kwa ujumla. Kwa hiyo vijana inatakiwa tuzingatie muda wetu. Tuwe tunafanya kazi zetu kwa muda ambao unafaa, kwa muda wenye manufaa, kwa muda ambao umewekwa katika utaratibu, ili kufikia malengo ya taasisi maalum ambayo katika hiyo taasisi itavuna matunda yake, itavuna ambacho inakusudia kuvuna. Ndugu mtangazaji, kwa pointi hizo Vijana inatakiwa tuchukue hatua kubwa sana.
Bwana, kwenye moja kati ya kitu ambacho umekizungumza kuhusiana na mavazi, kwani kazini wanaangalia mavazi ama wanaangalia kile ambacho ulichonacho kwenye kichwa chako, kile ambacho wewe utaenda kukitoa kwenye kazi ya hapo ofisini?
Kazini kuna mchango mkubwa wa mavazi. Yaani mtu anapokuwa kazini tunaangazia vitu vingi. Tunaangazia ufahamu wake, anafahamu nini, lakini pia na muonekano pia ni funzo kwa jamii.
Na asije akaitia aibu ofisi, sio?
Inafunza kitu fulani kwa jamii inayomzunguka.
Naam, tuishie hapo. Hizo ni sababu za Emmanuel Benjamin kwenye kipengele hicho, sababu ambazo zinapelekea vijana wengi kutokuaminika maofisini. Na sasa nirejeshe kijiti kwake Emmanuel Machanga ambaye atatupitisha pia sababu zile ambazo yeye anaona zinapelekea vijana wengi kutokuaminika maofisini. Karibu Emmanuel.
Asante ndugu mtangazaji. Nipende tu kwamba kusema kwamba hii mada ambayo inasema kwamba kwa nini vijana hawaaminiki makazini, napenda kuisapoti au kusema kwamba hii point ni sahihi kabisa ukiangazia katika nyanja za vijana katika siku hizi. Ukiangalia mitaani ambao hawana ajira, unakuta kundi kubwa la watu ambao hawana ajira ni vijana. Kwa hiyo tukiachana na zile sababu ambazo ameweza kuzitaja Benjamin, na mimi pia hapa kuna hoja ambazo zinasapoti kwamba kwa nini vijana hawaaminiki makazini. Nikianza na hoja ya kwanza, vijana hawaaminiki makazini kwa sababu wanapenda starehe. Vijana siku hizi wanapenda starehe, ndio maana hawaaminiki makazini. Unakuta kijana anajishughulisha na mambo ya kuchati, anajishughulisha na mambo ya starehe kama kuangalia movie, kama kuangalia TV, kuangalia muda mwingi kuutumia katika habari ya michezo, kuangalia mipira. Kwa hiyo unapelekea kwamba, kumbuka, wale watu ambao wanaokuzunguka ndio hao hao ambao watakao kuajiri katika maofisi mbalimbali. Kwa hiyo unakuta kijana unapotumia muda mwingi katika kuchati, katika kuangalia mpira, muda wako mwingi yani umeshawekeza katika vitu ambavyo ni vipo katika hali ya starehe. Anajua kabisa kwamba hata mwajiri wako kwamba huyu mtu nikishamweka katika sehemu fulani, hata zingatia nini? Hata zingatia yale majukumu ambayo nimeshamweka. Kwa hiyo moja kwa moja kijana anaangaliwa kabisa kama nini? Kama upande wa hasi kwamba yeye aweze akaleta maendeleo katika taasisi au katika ofisi fulani. Kwa hiyo napelekea vijana anakosa nini? Anakosa ajira au anakosa uaminifu wa kupata nini? Wa kupata ajira. Hoja nyingine, vijana wana tamaa ya maendeleo ya haraka. Kijana siku hizi hana kabisa uaminifu mbele ya watu kwamba yeye akishawekwa katika nini? Akishawekwa katika ofisi, akishawekwa katika taasisi fulani, watu wanahofia kabisa kwamba huyu kijana lazima tukishamweka yeye atatamani kufanyaje? Kuipiga au kuiba nini? Taasisi.
Upigaji.
Upigaji. Tunamaanisha katika upigaji pale anataka yeye ajikwamue katika nini? Katika maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo unakuta pale hakuna mtu, ndugu mtangazaji, hayupo mtu ambaye anaweza kukuamini wewe, ambaye ukishamweka katika taasisi yako akufanyie nini? Akufanyie utundu au akuibie au afanyaje? Akuharibie yale malengo yako ambayo umeshayaweka. Kwa moja kwa moja anatafuta mtu ambaye anaweza akaweka pale ambaye amesharidhika na maisha yake. Kwa hiyo kijana kutokana kwamba yeye anatamani sana nini? Yale maendeleo ya haraka, afanane na kina Diamond, afanane na kina Mo. Kwa hiyo unakuta katika nani? Katika ofisi haaminiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaweza akaiba ile sehemu. Na kweli vijana siku hizi ukishamweka kwenye nani, kwenye taasisi, yeye anataka afanye vitu kwa nini? Kwa maendeleo ya haraka. Kitu kingine, vijana hawaaminiki sana katika makazini kwa sababu hawana unyenyekevu. Umeona? Unakuta kijana Hataki kushauriwa, ndugu mtangazaji. Hataki kushauriwa katika nini? Katika mambo ambayo anaenda, yani mambo ambayo haendi sawa sawa na jamii ambavyo inavyotakiwa. Yeye anaangalia mfumo wake wa maisha kwamba mimi nikifanya kitu fulani niko sahihi. Yani kila kitu yeye anajiona yuko perfect, na wakati hakuna mtu ambaye yuko sahihi. Hata Biblia inasema kwamba hayupo mtu ambaye yupo nini? Yupo yani
Ambaye amekamilika.
ambaye amekamilika, yani hayupo huyo mtu. Lakini kijana yeye hiyo nani hatua anaikwepa. Kwa hiyo anajiona yeye yuko sahihi, hataki kukosolewa, hataki nini. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nikisha kuweka kwenye ofisi, mimi najua kabisa kwamba kuna kitu fulani utakosea, mimi nitakushauri kwamba ufanye kitu fulani, lakini kwa sababu hauna unyenyekevu, moja kwa moja pale itafanyaje? Itasababisha mimi pale mambo yangu ya feli. Kwa moja kwa moja anatafuta mtu ambaye atakuwa na unyenyekevu. Nikimwambia afanye kitu fulani anafanya, nikimwambia afanye kitu fulani anaenda. Lakini tofauti na pale unakuta kijana ndio mara anashindwa, anabaki mtaani kule, hana ajira kwa sababu unyenyekevu tu ni kitu kidogo, unyenyekevu amekosekana. Kitu kingine, vijana hawaaminiki makazini kwa sababu hawana uzoefu wa kutosha. Hawana uzoefu wa kutosha. Unakuta vijana hawaaminiki makazini kwa sababu ya uzoefu. Kwa hiyo tuangalie katika nyanja za nini? Nyanja za ualimu. Unakuta kijana ameshahitimu labda chuo, amehitimu labda diploma. Umeona? Hajawekeza muda wake mkubwa katika nini? Katika kuitumikia ile nini? Ile taaluma yake ambayo ameshaipata katika taasisi fulani au katika chuo fulani. Unakuta pale yeye anachokifanya anaenda kubaki mtaani kule. Kwa ule uzoefu wa kwenda kufundisha watoto anakuwa hana. Kwa kisha awekwa pale, yani akawekwa labda kwa ajili ya nini? Ya kufanyiwa interview fulani kwa ajili ya kuwafundisha. Uzoefu anakuwa hana. Anakuwa hana kijana, au anahitaji, au yule mwajiri wake anahitaji nini? Anahitaji awe na uzoefu kwamba nimeshafundisha sehemu fulani, nilifanya sehemu fulani kitu fulani. Hana ule uzoefu, na maana unakuta kwamba sasa mimi nitaajiri mtu ambaye hana uzoefu. Hata wewe ndugu mtangazaji pale, huwezi ukamwajiri mtu ambaye hana uzoefu, lazima utatafuta mtu ambaye ana uzoefu. Ndio maana unakuta vijana wengi wapo mtaani kwa sababu hawana uzoefu, lakini wazee ndio wanaowekwa pale kwa sababu wana uzoefu.
Kwa maana hiyo Emmanuel Machanga, ni kwamba kijana anapomaliza
Hajajifunza pale kwa ajili ya kutunza nini? Kwa ajili ya kutunza katika kichwa, hapana. Amejifunza pale ili aende kusaidia jamii. Kwa anapohitimu lazima aende akasaidie, kama kujitolea, umeona, katika taasisi fulani, katika kitendo kile unachokifanya tayari unapata nini? Unapata uzoefu.
Bwana, ni hivyo ni sababu za kwake Emmanuel Machanga akizungumza sababu ambazo yeye anaziona kwamba zinapelekea vijana wengi kutokuaminika maofisini. Lakini kwa wewe ambao unatusikiliza pia unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi, tuambie wewe sababu gani ambazo unaziona zinapelekea vijana wengi kutokuaminika maofisini. Mimi naitwa Faustin Madilisha, lakini kwa kuweza kuwasiliana nasi hapa unaweza ukapiga simu kupitia nambari ya simu 07 82 61 11 78. Piga simu moja kwa moja tuweze kuzungumza, tuambie sababu ambazo wewe unaziona zinapelekea vijana wengi kwa sasa kutokuaminika maofisini. Niko naye Emmanuel Benjamin, Emmanuel Machanga, lakini pia Adolf John, bila kumsahau Frank Hefta kwenye mjadala kwa siku hii ya leo. Saa 4 kamili ndio tamati ya kipindi hiki. Nirejee kwako Adolf John kwa kuangazia zaidi kwako wewe, kwa upande wako unaona ni sababu gani ambazo zinapelekea vijana kutokuaminika maofisini?
Niseme asante sana mpenzi mtazamaji na mwezeshaji wa kipindi hiki. Katika mada yetu hii ni kwa nini vijana wengi hawaaminiki makazini, ninazo sababu kadhaa. Na sababu ya kwanza, vijana wengi hawapendi kushauriwa, au tunaweza kusema kwamba vijana wengi ni wajuaji. Tunapozungumza kwa nini vijana wengi hawapendi kushauriwa, ni kwa sababu ya kuona ya kwamba wazee wamepitwa na wakati. Kwa hiyo mambo mengi wao ndo wanayafahamu. Sasa hili jambo linawapelekea wao wajiamini ya kwamba wanaweza kila kitu.
Kwa hiyo jambo hili mabosi wengi au wasimamizi wakubwa wengi wa kazi hawalipendi. Unapokuwa una mtu kazini unamshauri na yeye anakushauri. Wewe ndiye bosi, halafu yeye kijana anakushauri ambaye ndio umemwajiri. Jambo hili wengi hawalipendi. Mtu anapenda kwamba mnakaa chini, mnashauriana, mnaelewana. Lakini vijana wengi anapokuwa anashauriwa anaona kama vile anafokewa, kama vile hapendwi, anakosolewa. Hawapendi kukosolewa. Lakini tunafahamu ya kwamba kila mtu ili aweze kukua katika jambo fulani lazima akubali kupokea. Hakuna mtu ambaye amekamilika katika maarifa fulani. Hata kama umesomea jambo fulani, lakini lazima ukubali kupokea jambo kutoka kwa watu wengine ili kuweza kuboresha zaidi yale mambo ambayo unayafahamu. Lakini jambo la pekee jingine ni kwamba vijana hawasimamii malengo. Unaweza ukapanga malengo na kijana, lakini kutokana na umri wake akaendekeza vipaumbele ambavyo yeye mwenyewe anaviona. Sasa ukajikuta anakuangusha katika malengo ambayo umeyaweka. Kwa mfano, unaweza ukapanga kijana kwamba tuna plani ya kukamilisha huu mpango mwezi wa 12. Lakini kutokana na kijana naye kuwa na vipaumbele vyake kama vile starehe, kama vile kutoka out, sasa inapelekea yeye kupoteza muda ambao ulitakiwa aweze kuwa katika kazi ambapo itachochea malengo yenu kuweza kutimia kwa wakati. Kwa hiyo unakuta vijana anashindwa kusimamia yale malengo ambayo umeyaweka, na unajikuta mabosi wengi hawapendi hiki kitu. Maana kama hata wewe umeweka malengo fulani uyafikie kwa kipindi fulani, lakini mtu unaona anakuchochea kwenda kushindwa kufikia yale malengo yako. Actually hauwezi ukaruhusu kuendelea kuwa na mtu kama huyo. Kwa hiyo unajikuta hata vijana ambao wapo makazini, unakuta vijana anafukuzwa kazi, na kutokana na uzoefu huo inapelekea mtu aone ya kwamba hamna haja tena ya kuendelea kuajiri nini vijana, maana hawasimamii malengo ambayo wanakuwa wameyaweka. Lakini jambo la pekee jingine ni athari ya utandawazi. Hapa kunakuwa na kilio kikubwa sana hasa kwa vijana wa sasa, athari ya utandawazi. Utandawazi umechukua eneo kubwa sana, na tunapoongelea athari ya utandawazi ni pamoja na mambo kama vile starehe, lakini mambo kama vile kuiga mitindo ya nchi zingine. Sasa hiki hapa kinapelekea kijana badala ya kuendana na utamaduni wa eneo lake, hasa anapokuwa makazini na kupata ile misingi ya uwajibikaji kazini, inachochea sasa wale mabosi kuona ya kwamba vijana hawa sasa hivi ni wa kisasa, hatuwezi tukamachi. Kwa hiyo unaona sasa vijana wanakosa soko, na unaona mabosi wengi wanachukia kufanya kazi pamoja na vijana, japokuwa tunajua ya kwamba vijana wana nguvu, lakini lazima uwe na maadili katika kazi. Sasa yale maadili yanapelekea mtu akose sifa ya kuendelea kubaki katika kazi. Lakini hoja ya mwisho naweza nikasema kwamba masilahi binafsi. Masilahi binafsi. Unakuta kijana yupo kazini lakini anashindwa kufanya kazi ili aweze kufanikisha kampuni ambalo analifanyia kazi. Anataka na yeye apate cha juu kutokana na kazi ambayo anaifanya. Sasa jambo hili linapelekea sasa kuwa na competition kati ya mwenye kazi na mfanyakazi. Sasa kama mimi ndio mwenye kazi alafu ninaona masilahi yangu hayaji kama ninavyokusudia, lakini wanaofanya kazi wanapata masilahi zaidi ya mimi mwenye kazi. Binafsi siwezi nikaendelea kuvumilia tabia kama hiyo. Kwa hiyo vijana wengi tunataka kuwa na mafanikio ya haraka ili tuweze kutengeneza jina kwa haraka. Tunasahau kufahamu ya kwamba kila jambo lina hatua zake. Hata swala la maendeleo lina hatua zake. Sasa masilahi binafsi yanachochea zaidi kijana atake kufanikiwa kwa haraka, lakini anasahau ya kwamba kuna haja ya kuweza kuweka masilahi kwa bosi wake ambaye ndiye amemwajiri.
Naam, huyo ni Dolph John ambaye amezungumza hivyo kwenye kipengele hicho cha sababu ambazo zinapelekea vijana wengi kukosa uaminifu katika ofisi ama taasisi mbalimbali. Lakini kabla sijaenda kwake Frank Yefta, nipitie ujumbe wako mfupi kwa ambaye umenitumia. Anaitwa Musa Matias kutoka Igigwa Sikonge. Vijana wengi hawaaminiki wa maofisini kwa sababu vijana wanaweza kujiingiza katika makundi mabaya kupitia kazi alionao, ndio maana hawaaminiki.
Na swala la nidhamu na heshima kwa bosi wake ni hivyo tu. Yeye kaandika hivyo, lakini unaweza ukatupigia pia kupitia nambari ya simu 07 82 61 11 78. Piga simu hapo tuweze kuzungumza, tuambie sababu ambazo unaziona kwako wewe zinapelekea vijana wengi kutokuaminika maofisini ama makazini. Nielekee kwake Frank Yefta kwenye mjadala wetu kwa siku hii ya leo. Wewe unaona ni sababu zipi ambazo zinapelekea vijana kutokuaminika maofisini?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa mimi binafsi tajaribu kuzungumzia sababu za vijana kutoaminika maofisini, lakini kwa kuangazia zaidi katika mzunguko na mfumo mzima wa maisha, yaani ofisi hizi za watu binafsi, nje kidogo na mfumo wa serikalini, kwamba hizi ajira binafsi ambazo nakuta kama mimi namwajiri mtu nje na mfumo rasmi.
Mfumo wa nani, kwa sababu kule appointment ikukuta umeenda.
Sababu ya kwanza kabisa ni tabia ya mwigano. Kwamba unakuta vijana wengi hawaaminiki makazini kutokana na kwamba vijana wengi wana tabia ya mwigano. Na tunaposema tabia ya mwigano ni pale kwamba unakuta kijana umemwajiri katika ofisi au umemwajiri katika kazi fulani, lakini katika mazingira yale akawepo kijana anafanya kazi nyingine, labda aidha ni bodaboda, wewe labda umemwajiri kuuza duka. Huyo bodaboda atakapoona labda bodaboda yule anavaa vizuri, bodaboda yule ana maisha fulani, kiwango fulani cha maisha, utakuta yule kijana anaona hii kazi anayoifanya haimlipi, ataiga kazi ile. Kwa hiyo matokeo ile kazi ya kuiga, yule bosi atakayekuwa amemwajiri yule kijana ambaye aliacha kazi yake kutokana na kuigana, akaajiri mtu mwingine tena. Akishaajiri mtu mwingine, yule atakayemwajiri tena na yeye akafanya vile, utakuta kabisa anaondoa imani kwa yule bosi. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa yule bosi hataajiri tena vijana kutokana na kwamba atakuwa anajua vijana wana tabia ya kuigana. Na hilo ni kweli kabisa. Vijana wengi wanapenda maslahi na wana haraka ya maisha. Kwa hiyo anavyoona mtu fulani anakuja kwa kasi, anaamini kwamba nikifanya kile anachokifanya yule nitafanikiwa haraka. Kwa hiyo tabia ya mwigano inasababisha vijana wasiaminike makazini. Lakini kitu cha pili, vijana hawana makazi ya kudumu. Nimekwambia kwamba nazungumzia sana kwa hizi ajira za mtaani. Hawana makazi ya kudumu. Sasa hiki kitendo cha vijana kutokuwa na makazi ya kudumu unakuta kinaondoa imani kwa wale mabosi na kuwanyima nafasi za ajira. Mfano, bosi anaweza kawa na duka labda la milioni 100 au milioni 50. Ukakuta kijana anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Nadhani hata hili kwa swala la vikoba huwaga linatokea sana. Sasa unakuta kijana anaishi kwenye nyumba ya kupanga, unakuta bosi anamweka kwenye mradi, anaanza kuwaza, huyu kijana huyu kesho na kesho kutwa hii biashara yangu akiniibia hii hela nitamtafutia wapi? Kwamba muda wowote yule kijana anaweza kaniibia hela alafu akaondoka, kwa sababu hana makazi ya kudumu. Walio wengi vijana tunaishi maisha ya kupanga. Kwa hiyo hili swala la makazi unakuta inasababisha vijana wasiaminike makazini, kwamba hana makazi ya kudumu. Lakini cha pili, kwenye hili la makazi kuna tabia ile ya kuhamahama, kwamba leo unakuta huko Mwinyi, kesho huko Isevya, kesho huko huku, unakopa vikoba, unatoka hapa unaenda pale. Ukishafanya 1 2 3 kaona umeshindwa labda kulipa kodi, unakuta unahama. Kwa hiyo hili swala la makazi nalo linasababisha vijana wasiaminike, kwamba huyu mtu hana makazi, siwezi nikampatia kazi. Lakini la nne, la tatu, kuna haraka ya maisha. Swala la haraka ya maisha. Swala la haraka ya maisha nadhani hata wenzangu wamelizungumzia. Vijana walio wengi kiukweli tuna haraka ya maisha. Na tunapenda of course maisha mazuri. Vijana wengi wanasema maisha ya kunata, mboga saba, uishi maisha yenye kuthamanika mbele za watu. Hapa ndo utakutana na zile sera kwamba afadhali niishi miaka 5, niishi maisha ya raha kuliko miaka 100 ya mateso. Kwa hiyo of course tuna haraka na maisha. Na hii haraka ya maisha inakuta inachochewa na starehe, kwamba niwe na maisha mazuri, ni drive, nifanye hiki na hiki. Kwa hiyo unakuta hii haraka ya maisha inakuja kupelekea mpaka kuwasili mfumo wa kazi, kwamba unakuta mzee anajua huyu kijana huyu nikimwajiri huyu anaweza kanipiga, anaweza kafanya 1 2 3. Kwa hiyo ile hofu ya haraka ya maisha unakuta inawaandamani hawa vijana. Mtu anaona kwamba siwezi nikaajiri vijana, anaweza kaniliza muda wowote. Lakini kingine ni tabia za ubendela bendela, wanakuwa wanahamahama, yani ni watu ambao hawana msimamo, wanakuwa wanapepesuka. Leo yuko hapa, kesho yuko hapa, kesho yuko kule.
Yaani hawana makazi ya kudumu. Inarudi kule kule kwenye makazi kwamba unakuta kijana leo yuko Tabora, kesho yuko Mwinyi, kesho labda ametoka Tabora ameenda Dar. Yaani wanakuwa wanapepesuka pepesuka, hawana makazi ya kudumu. Kwa hiyo na hili swala la kukosa msimamo wa kimaisha kwamba ni stiki sehemu fulani, wanakuwa na sifa za ubendera, na yenyewe nakuta inaandamaini vijana kuaminika makazini. Lakini nje na hilo naweza kusema kwamba hawa vijana kama vijana, kulingana na kwamba changamoto tunazozijua kwamba imani makazini imepotea, tujaribu kubadilika kwa sasa. Tujaribu kutumia elimu zetu sahihi, kwamba mtu kama umesomea kitu fulani professional ya kitu fulani, labda kama mimi nasomea walimu, ujaribu kuendana na kodi zile za walimu. Namaanisha kwenye mavazi. Mwalimu ana mavazi yake anayomtambulisha kama mwalimu. Na hata busara, ushauri kwenye kuongea uwe na kiasi. Lakini nje na hilo la elimu, tusiwe ni watu ambao tunafuata utandawazi. Yaani tusiwe ni watu wa kwenda na upepo. Kama watu wanavyotembea, watu wa fashion, kwamba fashion ya sasa hivi unakuta labda ni vimini au staili fulani hivi. Kama sasa hivi vijana wengi unakuta tunavaa suruali, unakuta tunavaa kiatu bila socks, ndio fashion za sasa hivi tuseme, na suruali unakuta ni mini. Unakuta kwenye kodi za walimu au kwenye nidhamu za walimu, kama sisi walimu unakuta vile vitu haviruhusiwi. Lakini unakuta kijana unavaa, kumbe unapokuta umeshavaa vile, unakuta unaondoa imani kwa wale waajiri wako kwamba misimamo na katiba ya kazi haikuruhusu wewe kufanya hivyo. Kwa hiyo tujaribu kuwa na misimamo na tujaribu kuzingatia kazi yetu.
Naam, huyo ni Frank Yefta akizungumza. Lakini Ramadhani Kanyanzike wa Mwongozo anasema vijana hawakubali kukosolewa. Yeye kaandika hivyo kwenye ujumbe wake mfupi. Lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza kwa sasa, zikiwa zimesalia kama dakika 6 hivi, una nafasi pia ya kuendelea kututumia ujumbe wako mfupi kwa kile ambacho unakisikiliza. Nambari ya simu ni 07 46 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma kama ilivyo kawaida. Kumbuka tunaenda mpaka hapo time ya saa 4 kamili za asubuhi. Tulikuwa tumesalia na dakika hizi chache ambazo zimesalia. Tunazungumza kuhusiana na sababu ambazo zinapelekea vijana wengi kutokuaminika makazini. Naitwa Faustin Madirisha, yupo hapa Emmanuel Machanga, Emmanuel Benjamin, Dolph John pamoja na Frank Yefta kwenye mjadala wetu kwa siku hii ya leo. Sasa ni nini ambacho kifanyike sasa kwa dakika chache hizi ili kusudi imani iweze kurudi kwa vijana, kwa sababu tunaamini kwamba vijana ndiyo nguvu ya taifa la kesho, sio? Ni nini ambacho sasa vijana wakifanye ili kurejesha nguvu kwa matajiri ambao wako kwenye taasisi? Kwa haraka haraka, Benjamin, Emmanuel Benjamin, lakini Emmanuel Machanga, Dolph John pamoja na Frank Yefta. Ni nini ambacho wakifanya kwa dakika chache hizi? Dakika moja kwa Emmanuel Benjamin, lakini pia dakika moja kwa Emmanuel Machanga, dakika moja kwa Dolph John pamoja na Frank Yefta.
Asante ndugu mtangazaji. Vijana wenzangu, cha kufanya hapa ili turudishe imani kwa mabosi, kwa taasisi, kwa nchi yetu, kwa kila sehemu tulipo, yafuatayo tuyafanye. Kitu cha kwanza, tuwe watiifu, tutii kile ambacho tunaambiwa kukifanya, tutii kuifanya ile kazi ambapo unapopewa kazi kuifanya, tuifanye kwa muda na wakati ambao unafaa. Lakini pia mitindo yetu ya uvaaji pia inatakiwa tuijenge vizuri, tuvae na vizuri katika mahali pa kazi, ili watu wanaotuzunguka wapate kujifunza. Watu wa sasa hivi waliopo saizi, kizazi cha sasa na kijacho, ili kiweze kuwa na mtindo mzuri wa mavazi. Lakini pia vijana wengi tunatakiwa tubadilike, tuwe tunasema kweli katika kile tunachokifanya. Inatakiwa tuwe kweli kwa wazazi, kwa mabosi, kwa kila mtu ambaye tunaishi naye, tuwe wa kweli. Hii hali itatusababisha sisi kurudisha imani zetu kwa taasisi, kwa nchi yetu, kwa jamii, kwa wakubwa wetu na kwa wazee wetu kwa ujumla. Asante ndugu mtangazaji.
Emmanuel Machanga.
Asante ndugu mtangazaji, mimi nitazungumzia hoja moja tu ambayo Itasaidia sana kwa kiwango kikubwa kuleta uaminifu. Hoja hiyo ni badiliko. Vijana tubadilike. Tubadilike katika sehemu gani? Tubadilike katika matumizi ya muda, tukiachana na mambo ya starehe, tukiachana na masuala mazima ya wizi, tukiachana na masuala mazima ya uongo, tukiachana na swala zima la mtazamo ambao jamii itatutazama sisi kwa upande hasi. Kwa hiyo tukibadilika pale, na itasaidia sana katika kuleta uaminifu kwa mabosi, kwa watu wanaotuzunguka, na pia tujaribu kumtumainia Mungu, kwa sababu ukishamtumainia Mungu unajua kabisa kwamba Mungu anaweza akusaidia katika jambo lolote lile ambalo unaliona wewe ni gumu kwako, Mungu anaweza akusaidia. Asante sana ndugu mtangazaji.
Na Dolph John.
Nashukuru pamoja na mjadala hiyo yote, nipende kusema tu ya kwamba jambo la pekee ni kujishusha. Jambo la kujishusha linaambatana na kwamba vijana tutaacha ujuaji. Unapojishusha unakubali kusikiliza yale ambayo unashauriwa na watu ambao unafanya nao kazi na bosi ambaye amekuajiri. Kwa hiyo hili jambo linakupelekea wewe uweze kupendeka kazini. Lakini jambo jingine ni kuyasimamia malengo ambayo umepewa na bosi wako, lakini ambayo umejiwekea wewe kama wewe. Unaposimamia malengo unakuwa na maadili katika kazi ambazo unazifanya. Kwa hiyo maadili haya yanakufanya wewe uweze kupendeka kazini. Lakini jambo jingine la kipekee, kutoiga mitindo ya tamaduni za kigeni. Jambo hili litatupelekea kwamba tukop au tuendane na eneo ambalo tunafanyia kazi, na watu ambao tunafanya nao kazi watafurahia kufanya nasi kazi, maana wataona natural au uhalisia wa maadili ambayo yanaendana na kazi husika. Asante sana.
Na tumalizie na Frank Yefta.
Kwa mimi katika pande la ushauri naweza kusema kwamba tupunguze ujuaji vijana. Tupunguze ujuaji. Najua kwamba vijana tunajua na walio wengi wana taaluma juu ya vile vitu ambavyo wamevisomea, lakini tupunguze ujuaji. Tuwape nafasi wenzetu ambao tunakuta makazini kwa ajili ya kushare experience. Lakini cha pili, tutumie taaluma kusaidia taasisi na jamii na sio kutumia taaluma kujitwalia umaarufu kwa ajili ya kutengeneza umaarufu. Maana kuna mtu mwingine unakuta na taaluma, lakini ile taaluma haitumii kusaidia jamii au kusaidia wanafunzi au kusaidia kile kitu alichokisomea, ila anatumia ile taaluma kwa ajili ya kutafuta umaarufu. Ndio hilo unakuta mtu yuko kazini, labda kazi yake ni kufundisha, badala pambane na swala la kufundisha, anajiingiza kwenye mambo mengine ambayo unakuta yako tofauti na misingi ya kazi au professional yake. Kwa hiyo tujitahidi kujikita sana katika kusaidia jamii na taasisi kuliko kutafuta umaarufu.